Yani sina familia kule, baadhi ya mali zangu nyingi zimechukuliwa na watu. Yani hapa sina kichwa wala miguu zaidi ya ndugu yangu kusimama na mimi basi.
Okay.
Na sio tumbo moja na mimi, lakini tulikuwa tuna mmoja, ni upendo tu baba watu, na Mungu ambariki sana.
Upendo tu.
Amesimama na mimi akasema, baba, nitaona mwisho wako wewe ndugu yangu, twende tuangalie. Nimeenda India, nimeenda wapi? Hamna. Nimemaliza hela. Waganga wote nimemaliza, sio siri.
Wote.
Hakuna mganga nisiyemjua. Moro wapi nimeenda. Milioni 78 yote ndoka. Na kuna sijapata kitu.
Milioni 78.
78 mpaka nyumba nimeleana asegelea, yani niko hivi hivi tu. Unavyoniona mimi ni mimi. Bakisha nyumba majoe tu.
Basi.
Basi.
Yasigelee yote amechukua.
Iko leani. Kwa hiyo yule mtu mstaarabu tu, hataki kufanya ubaya, ila amesema kwa langu kwa nyumba yako. Amesema mimi siwezi kukunyang'anya mali.
Bwana mambo haya. Kile.
Gari yangu mengine hapa kwa huyu, kuna hapa hapo mbele hapo, sijui kama nao kuna gereji moja hapo, kama unaenda kwa iko hapa. Kuna jamaa yangu ananihifadhia magari, na aliingia huruma nao amepiga sukari, wamempiga nini, alikuwa anapigania naye kachoka.
Alikuwa anakupigania, amepigwa sukari.
Alichukua gari yangu, ndio wangu wa magari. Sasa alivyoona na hali mbaya, akanambia leta nikuhifadhie. Na kaa na nitetea kwa namna nyingine, anaona pita huku pita huku. Lakini naye mpiga sukari hapo, yani hajielewi, karibu anafunga. Kwa hiyo naye yupo anaitwa Jose.
Anaitwa Jose.
Fundi Jose.
Sikiliza, manake huyu amepigwa kitu kizito. Ni roho zimetumwa kwa watoto wake, imeua, haribu kila kitu
Kwa hivyo najua kama wako hapa kuna kanisa, utakwambia huyu bwana alikuwa na gani. Baba sikuwa hivi mimi. Kilichonisaidia tu ni huruma kwa watu. Nilikuwa nasaidia ndio hao waliokuwa wananiona. Pita huko, pita huko, pita huko, pita kwa sababu sikuwa mchoyo.
Yeah.
Lakini ndugu yangu sijawahi kupata senti 5 huyu hata 100.
Hata 100.
Lakini leo kasimama na mimi kusema twende ndugu yangu, mimi nitakusaidia. Mungu ambariki.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Sasa sikiliza.
Mungu ambariki sana.
Kwa imani ya huyo Bwana akamwambia twende, akambeba kwenye gari yake, amemleta. Mungu ataachilia neema kwako mzee.
Hata hiyo amelipa boda boda. Sasa hivi nakaa sehemu moja inaitwa Kivule kwa Makonde. Hapa maji amebaki mwanangu. Na kule kwa ajili ya kunaia kwenda chooni, kwenda ndio nikaenda kukaa kule. Lakini huyu bwana akatoa 20,000 boda boda. Usawa sasa nani atakupa 20,000?
Amen.
Katoa kwa boda boda, lete mimi nitakuchukua na gari nikupeleke kanisani. Kwa hiyo baba mtumishi, naombeni kanisa jamani. Muombeni baba awe na maisha marefu pamoja na mtumishi wa Mungu.
Amen. Makofi jamani kwa Bwana. Sasa inua mikono yako juu. Ndio maana unamhitaji Yesu aingie ndani yako baba.
Amen.
Sawa. Baba wewe umeokoka.
Mimi naokoka kote, si mtu wa dini. Mimi ni familia ya Mzee Joseph Nyerere, mdogo mwalimu.
Neema iko juu yako. Hebu fuatisha maneno haya tena, sawa?
Sawa baba.
Sema, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Karibu ndani yangu tena.
Karibu ndani yangu tena.
Ninatubu katika jina la Yesu.
Ninatubu katika jina la Yesu.
Nisaidie Yesu.
Nisaidie Yesu.
Imeandikwa Ayubu, ya matumaini ya mti ukatwa utachipuka tena, machipukizi yake hayatakoma.
Imeandikwa Ayubu, ya matumaini ya mtu yokatwa utafuka tena, machipukizi yake hayatagoma.
Karibu Yesu, nisaidie katika jina la Yesu.
Karibu Yesu nisaidie katika jina la Yesu.
Tulia tu, nikuombe tena baba, neema iko juu yako. Kuna vitu vitakuachia, havitakaa ndani yako. Hayo magonjwa yaliyo ndani ya mwili, hicho kitu kinachotembea leo na kiharibu bawasiri ya tumbo
Na vidonda vya tumbo, nina pressure, nina pressure ya mguu, nina miguu ganzi, yani baba hapana.
tu. Sasa sikiliza, kuanzia leo utaona badiliko, itakuwa tofauti na siku zote. Ungempigia Yesu makofi. Kuanzia leo utaona badiliko, utaona furaha huyu Yesu akikusaidia. Sawa, nisaidie maji hayo. Nisaidie maji hayo. Haya sio maji tena, ni damu ya Yesu. Ikasafisha kila mahali. Hebu mkono wako toka maji yake. Baba, asante kwa ajili ya baba huyu. Wewe ni Mungu wa rehema na neema. Utasikia vitu vinachoka, utasikia vitu vikimbia. Wewe ni Mungu wa rehema na neema. Kwa rehema na neema ukambuke tena baba huyu. Roho yoyote iliyoingia kwa hewa, iliyoingia kwa upepo ndani ya nyumba hii, na iamuru kwa jina ianze kuondoka haraka, isikae tena. Hiyo damu ya Yesu aliyokunywa ikasababisha karibu kila roho zote. Yes. Kuna kitu naondoka. Come out. Ondoa mzigo mzito. Ondoa mateso. Yes. Ondoa mizigo mizito. Come out. Choka haraka. Out. Tapika uganga. Tapika uchawi. Wote sema fire. Sema tena fire. Tapika uchawi na uganga. Rapo shakaba. Tema hapo, tema hapo, tema hapo. Kuna vitu vinaondoka. Kila presha macho, giza kwenye macho, kamosho ya saya. Kila uganga, kila uchawi, ondoa mizigo yako, ondoa mateso yako, ondoa kilio chako. Watu wote sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Imeandikwa Isaya 42 na mstari wa 7, 54:7, kuyafungua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Watu sema afunguliwe. Sema tena afunguliwe. Sema hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi utakaofanyika juu ya jina langu, jina langu la zamani. Hakuna uchawi utakaofanyika juu ya jina langu jipya, wala hakuna uganga katika jina la Yesu. Toka haraka. Yes. Marabashe palia eza vina kurenea ere masuta pela zaya. Hilo badiliko litokee kwake, huo ukombozi utokee kwake, huo ukombozi utokee kwake. Ameniona,
Ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona.
ameniona, ameniona, oh, ameniona, ameniona, oh, ameniona. Kilio changu, mateso yangu, oh, ameniona, ameniona.
Wadudu wawili kaingia, mmoja kulia alafu kaja ingia kushoto. Yaani kutoka hapo ikawa shida mimi.
Ikawa shida.
Ikawa shida.
Kwa maana hiyo ni ugonjwa wa kutengenezwa. Hebu angalia mambo hayo. Ni maombi yangu Mungu akutendee kitu umshangae Mungu. Sawa.
Amina.
Na kwa
Baba. Amina. Amina Baba. Amina Baba. Amina. Amina.
Jesus name. Piga na Yesu makofi.
Amina Baba.
Na vile vitu ambavyo vinatembea uvisikii tena. Sasa hivi usikii.
Hata hapa hii hapa.
Imeondoka. Imeenda kaka. Makofi. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Budu la kuabudu uko hapa.
Unaona nini? Unaona nini? Unaona mwanga sasa. Jamani, makofi mani kwa Bwana. Ongeza makofi tena, haleluya.
Ila kufanya operation ndio giza kabisa.
Ndio kabisa.
Huku mwanga.
Unaona mwanga eh?
Ulikuwa mwanga kidogo tunaona umeongezeka.
Umeongezeka. Huo mwanga uongezeke kwa jina la Yesu. Vile ulivyoanza huo mwanga uendelee kuongezeka katika jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Haleluya. Ameniona. Ameniona.
Niona, ameniona, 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 ameniona,
Piga kai mtu wa Mungu. Ameniona. Ameniona. Oh,